Karibu Tuzo Online.
Utafiti umeonyesha kuwa kuna sababu nyingine ambazo husababisha matiti kulala. Kwanza ni vinasaba vya urithi. Matiti huweza kulala sio kwa sababu mwanamke amenyonyesha mtoto, bali kwa sababu ya vinasaba vya urithi. Vinasaba vya mwanamke ndiyo huamua ukubwa wa matiti ya mwanamke, pia ndiyo huamua uimara wa tishu zinazoshikilia matiti. Kiasili, baadhi ya wanawake huwa na tishu imara ambazo hufanya matiti yasimame. Wengine huwa na tishu ambazo ni dhaifu, hivyo matiti huwahi kulala. Kuna wanawake wana maradhi ya kurithi ambayo huathiri uimara wa tishu aina ya ligament ambazo zinashikilia matiti na kufanya yawe imara. Pili, ukubwa wa matiti. Kutokana na ujazo na uzito wa matiti makubwa huwa rahisi kulala. Hali hiyo siyo tatizo la kiafya, bali ni hali ya kawaida ya kimwili kwa matiti kukaa kulingana na uzito, yaani normal variation. Tatu ni matiti hulala kwa sababu ya umri. Matiti yameshikiliwa kwenye kifua na kiwambo kinachoitwa ligament za Cooper. Kadri umri unavyokwenda, kiwango hiki hulegea na kupoteza nguvu ya kushikilia matiti. Sababu nyingine ni kwamba baada ya mwanamke kufikia ukomo wa hedhi, tishu ndani ya matiti husinyaa. Hii hutokana na kushuka kwa homoni kama estrogen ambayo husaidia kufanya matiti yajae. Nne, uvutaji wa sigara. Sigara hutoa kemikali ambazo huingia kwenye damu na kwenda kuharibu compound inayoitwa elastin ambayo ina kazi ya kufanya ngozi iwe mororo na inayovutika. Sigara ikiharibu compound hii kwenye ngozi, ngozi ya matiti huwa dhaifu na kuzeeka, hivyo hushindwa kushikilia titi vizuri. Sababu ya tano ni upungufu wa vitamini C. Vitamini C ni kirutubisho muhimu kwenye mwili ambacho hutumika kutengeneza kitu kinaitwa collagen. Collagen ni kama malighafi inayotumika kutengeneza ngozi ya mwili, mishipa ya damu na viwambo vinavyoshikilia matiti. Iwapo mwanamke ana upungufu wa vitamini C, ngozi yake itakuwa dhaifu na pia ligament za Cooper inayoshikilia matiti itakuwa dhaifu na matiti yatalala. Sababu ya sita ni mazoezi ya kukimbia au kurukaruka bila kuvaa sidiria za michezo. Kina mama wanapokimbia matiti huruka juu, chini na pembeni. Iwapo mwanamke anafanya mazoezi au kukimbia bila kuvaa sidiria ya michezo, kurukaruka kwa matiti husababisha ligament za Cooper zivutike na kuwa dhaifu. Baada ya muda husababisha matiti kulala. Sababu nyingine ni kuacha kunyonyesha hafla. Wakati wa ujauzito matiti hujaa. Pia mtoto anaponyonya matiti hujaa zaidi ili kutengeneza maziwa zaidi. Inapotokea mama ameacha hafla kumnyonyesha mtoto, tishu zinazotengeneza matiti husinyaa, lakini ngozi ya nje haitasinyaa na kusababisha matiti kuwa na mwonekano tepetepe. Kina mama wanaonyonyesha inabidi wajifunze namna ya kuachisha mtoto kunyonya anapofikisha miaka 2. Sababu ya mwisho ni mabadiliko ya uzito. Matiti yametengenezwa na tishu nyingi za mafuta. Mwanamke anapoongezeka uzito na tishu hizo hunenepa, husababisha matiti kukua na kuongezeka ukubwa, hivyo huweza kulala kwa kiasi. Pia matiti hulala kwa kina mama waliopungua, yaani kukonda ghafla. Mwanamke anapopungua ghafla, tishu za ndani za matiti hupungua pia, lakini ngozi ya nje hubaki na ukubwa ule ule, hivyo husababisha kupwaya na titi kuonekana limelala. Hizo ndizo sababu ambazo zinasababisha mwanamke kuonekana matiti yamelala. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.